Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV na ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Kumekuwa na ugonjwa mkubwa sana kwa sasa hivi kwa wanaume ambao unasikia sana hii hadithi ya kwamba eti ana kibamia, ana kibamia, ana kibamia. Na wanaume wamekuwa wanyonge sana katika hilo neno kibamia, kiasi kwamba kumekuwa na tatizo kwamba baadhi ya wanaume hata wakishakuwa na wanawake wanashindwa kabisa kujiamini kwa sababu wanasikia neno kibamia. Sasa mimi ngoja niwapeni dawa ya kuweza kuondoa hilo tatizo. Cha kwanza natakiwa mfahamu kwamba kuna wanaume ambao uume wao uko nje na kuna wanaume ambao uume wao uko ndani. Hiki kitu cha kwanza natakiwa mkijue vizuri kwamba kuna wanaume wakitazamwa hivi uume wake haujasimama, unaonekana mkubwa sana, kwa sababu kwamba ule uume hata ukisimama haubadiliki katika mazingira ambayo yapo, ila tu unakuwa umelegea na kukakamaa, ni kuwa na nguvu, ndio tofauti yake. Alafu kuna uume kinaonekana ni kadogodogo ambako kanaingia ndani. Sasa kale kaume kadogodogo ambako kanaingia ndani ndio mpaka uume usimame ndio uchomoke nje. Sasa uume hizi nyingi ambazo zinaingia ndani ni uume ambazo mtu akishakuwa na mafuta hapa kwenye kinena, uume unakuwa unapungua. Kwa kadri unavyokuwa unanenepa, manake uume nao unafanyaje? Unaingia ndani. Kwa hiyo unajikuta kuna mtu anajiuliza kwamba wakati alipokuwa kijana uume wake ulikuwa unaridhisha, lakini anashangaa labda baada ya kupata kazi, baada ya kuoa nini, anashangaa wakati ananenepa na uume nao unafanyaje? Unanyongea. Sasa dawa ni moja na wapeni. Tafuta mafuta ya nyonyo. Chukua mafuta ya nyonyo uwe nayo. Hiyo sasa ndo njia rahisi ya kurekebisha. Na hii sio kwamba unakuza uume, unauboresha uume wako urudi katika hali ya kawaida. Yaani hata ukitaka kuunenepesha kufanyaje, tumia mafuta ya nyonyo. Hiyo ni njia salama, ni njia isiyokuwa na wizi, isiyokuwa na utapeli. Maanake kama mimi hapa umeona, kwa nini sijawaambia na wauzieni hii dawa? Hapana, kwa sababu ni utapeli tu. Mafuta ya nyonyo unaweza kuyapata mahali kokote, isipokuwa sasa hakikisha hayo mafuta ya nyonyo ni mafuta ya nyonyo original. Maanake siku hizi kuna mafuta mengi ya nyonyo ambayo sio nyonyo. Watu wamechukua mpaka mafuta ya kula wanatia manukato ya nyonyo, wanayachafua kidogo, wanayauza kama mafuta ya nyonyo. Wengine wanachukua maoili wanauza kama mafuta ya nyonyo. Basi tu ndo hali halisi binadamu tulivyo. Kwa hiyo kikubwa sana sana nikwambie, hakikisha umepata mafuta ya nyonyo original. Hicho ndo kitu cha kuhakiki. Sasa utashangaa hapa wapo wajinga wanataka mimi ndo niwauzie. Mimi sikuuzii. Yaani mimi nakufundisha tu. Mimi hapa hii YouTube channel yetu kazi yake ni kukupa wewe akili, ni kukupa wewe elimu uweze kujihudumia wewe mwenyewe na uweze kupata elimu ya kukutosha katika ulimwengu, usikae kwenye utapeli. Sasa kama unanyanyasika kwamba wewe una kibamia, pata mafuta ya nyonyo, yatamaliza shida yako. Sasa utakapopata mafuta ya nyonyo utayatumiaje? Mafuta ya nyonyo ukishayapata, kwanza asubuhi, kabla kutumia mafuta ya nyonyo, asubuhi hakikisha unakunywa maji ya maji ya uvuguvugu ambayo utakuwa umeyakamulia limao asubuhi kabla hujala kitu, ili uweze kuyashambulia yale mafuta yaliyokuwepo kwenye kinena. Alafu sasa mafuta yako ya nyonyo, utachukua yale mafuta ya nyonyo utayapasha kwenye chombo yapate moto kidogo. Isiwe moto mpaka ubabuke ngozi, yawe na joto tu kidogo. Ukishakuwa na joto utachukua tuseme kitambaa laini, kama utakosa kuwa na tishu hizi za kufuta mikono au toilet paper, utaangalia utakayekuwa nayo. Kwa hiyo utachukua ile, unaigusa maji kwenye mafuta yako yale ya nyonyo yakiwa na uvuguvugu, alafu utajikanda eneo zima la kinena mpaka hapa kwenye shamba. Nafikiri wakubwa tunaelewana. Utakuwa unakanda hayo maeneo, alafu ukimaliza utakuwa umelala chalichali, unachukua tishu Au hiyo toilet paper unaichovya kwenye mafuta yale yawe ya uvuguvugu, alafu unazungushia uume wako. Sawa? Unazungushia uume wako, alafu unakanda kanda hivi pembeni pembeni yake huko unakanda kanda. Fanya hili zoezi katika muda wa wiki moja tu, siku 7 tu. Ukilifanya kwa kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 tu, utaona kwamba mafuta ya hapa umeyashambulia na uume wako utakuwa umeweza kuwa na misuli imara. Maanake umepata moto na umeshambulia yale mafuta na utatoka nje ule uume. Kwa hiyo sio kuongeza, ila ni akili tu ambayo watu hamjui. Mafuta maanake uume ni kama utumbo, hauna mifupa. Kwa hiyo ukikaa kwenye mafuta mafuta mengi unajikunja kunja, ile mishipa yake inasinyaa ndani. Sasa ikisinyaa ile mishipa ndani ndio unakuja kuona sasa mimi leo nina kibamia. Hapana. Wewe kama ulishakuwa na uume wako fulani wakati ulipokuwa kijana, unaweza kuurudisha. Sasa njia ya kurudisha ni hiyo. Chukua mafuta ya nyonyo, fanya hiyo kazi, jikande katika haya maeneo. Kwa sababu mnateseka, mjaenda hizi jando. Wenzenu tumekaa kwenye majando, tunajua haya mambo. Sawa. Kanda eneo la kwenye kinena, kanda uume wenyewe, yani ule uume wenyewe nao unaufanyaje, unaukanda na eneo la kwenye kinena. Na kama vipi uko na mke wako vizuri, unamwambia anakufanyia tu hiyo kazi. Anakufanyia hiyo kazi, mambo bwana yanakuwa vizuri tu. Kwa hiyo hiyo ni njia rahisi ya kunenepesha na kurefusha uume kwa mwili wako mwenyewe. Kunenepesha na kurefusha sio kwamba unaongezeka, hapana, ila huu wewe uko ndani. Sasa unatakiwa uutoe ndani uje nje. Elewa hii elimu vizuri na itakusaidia vizuri sana. Sasa jitahidi, kama kutakuwa uko na matatizo zaidi, tuna dawa tunaiuza shilingi 70,000. Dawa hii tunaiuza shilingi 70,000 kama matatizo yamekuzidi. Sasa hii ni dawa ambayo itatibia vitu vingi katika mwili wako. Ni dawa ambayo anatumia mwanamke na mwanaume, kwamba hiyo sio ya kunenepesha, ya kuleta uume wala nini, ila ni dawa ambayo inatibia changamoto mbalimbali. Changamoto ya uzazi inatibu kwa wanawake na kwa wanaume. Changamoto ya kusikia hamu ya kufanya tendo la ndoa inatibu kwa wanawake na kwa wanaume. Changamoto ya kutengeneza nini damu, yani kwamba damu yako, kwamba damu haiko vizuri, kwa sababu kusafisha ubongo ili uwe na hisia ya kufanya tendo. Kwa hiyo dawa pia itatibu. Na kuna siku tutaielezea hiyo dawa peke yake ili muweze kuielewa vizuri. Lakini hapa nimekukumbusha kama changamoto ni kubwa, unaweza ukaitaka hiyo dawa ambayo tunauza shilingi 70,000, alafu ukaitumia hiyo dawa, unachemsha unakunywa. Kwa unapochemsha unakunywa, itasafisha tumbo lako, itasafisha damu yako, itaondoa magonjwa mengi tu ya allergy, na kama una changamoto zozote za kimapenzi zinaweza kurekebishika kwa jinsi vyovyote vile utakalokuwa nalo, utaniambia. Ukiniambia mimi nitakushauri ufanye kitu kizuri, maana hapo sasa kutokana na changamoto za mtu mmoja mmoja anashindwa kuelezea. Lakini kwa ufupi nimewapeni faida. Tumia mafuta ya nyonyo kuboresha uume wako ukae katika standard nzuri. Lakini kama una changamoto kubwa zaidi, kuna dawa tunaiuza shilingi 70,000 pesa Tanzania. Dawa hii itakusaidia kutengeneza maisha yako ya kimapenzi na mambo mengine mengi, maana hiyo dawa inatibu vitu vingi, sio jambo moja. Kwa hiyo tuambiane tu kwa mtu ambaye mwenye shida na mtu ambaye anahitaji, mtasema. Lakini hapa nakukumbusha tena, acha kulia kwamba unakibamia. Tumia mafuta ya nyonyo kurekebisha uume wako ukae katika standard nzuri. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu Allykk TV, na ni follow TikTok na Instagram kama Ali KK 2021. Suluhisho ni hilo nimekupatia. Suluhisho limepatikana la kuhusiana na kibamia. Sasa sio kibamia tena. Tumia wiki moja tu, utanipa majibu hapa.